Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa watu wa Mungu, karibuni sana katika mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo kama Present Truth LOUDCRY Ministry. Nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia ili kwamba tena tuweze kuleta hoja nyingine katika vitabu vya dini vya Kiislamu, vile vile pia na Biblia. Kabla sijaendelea, ningependa niweze kushukuru wale ambao wanaendelea kufuatilia hoja niliyoitoa ya mwisho. Ilikuwa nazungumzia kuhusu Nabii Ibrahim hakuijua dini ya Uislamu. Na pale kwenye YouTube nimeona comments nyingi. Kuna Muislamu mmoja amekuwa akitoa comments, anaitwa Franci Nsavimana. Kuna mmoja anaitwa Sara Mbidhi, Mungu akubariki kwa kuendelea kutazama. Senorina Mtei, Mungu akujalie neema. Peter Ngeri, Daudi Michael Omoyo. Ningependa kujibu tu madai yaliyotolewa pale. Kuna jamaa anaitwa Bonga TV pia ameweza kutoa madai ambayo nitaweza kuyajibu tu kabla sijaingia kwenye somo lingine. Francine Saviama ambaye ni Muislamu anasema Ibrahimu humjui, tulia, omba Mungu akuongoze. Bila hivyo unasambaza upotovu. Qur'an huwezi kuielewa, sio mtoto kama Biblia. Hilo jambo likawa limenishika sana. Anasema Qur'ani sio mtoto kama Biblia. Hebu nikuulize, Qur'ani iliyo na sura kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, sura hizo ni sura 114, na kitabu cha Zaburi peke yake ndani ya Biblia kiko na sura 150. Unataka kusemaje Qur'ani na Biblia utazilinganishaje useme Qur'ani si mtoto, ilhali kitabu cha Zaburi peke yake ni kikubwa kuliko Qur'ani? Si unaona jambo hilo haliingii kwenye akili? Hapo umeweza kutokujielewa mwenyewe. Kwa hivyo hiyo si hoja. Pia vile vile Bonga TV anasema unawezaje kutoa kafara ya mwanadamu mwenzako? Maana tulifundisha kwamba Ibrahimu alitoa kafara ambaye alimsimamia Yesu, na nilisoma Yohana sura yake ni ya 8:56. Yesu akasema Ibrahimu baba yenu alifurahia sana kuona siku zangu. Sasa huyu anashangaa ni vipi mwanadamu ajitoe kafara? Maana hiyo ndiyo imani ya manabii na ndiyo imani ya mitume ya kwamba Yesu katolewa kama kafara. Na unaweza kusoma ushahidi katika Yohana 1:29. Yohana akamwona Yesu siku ya pili kasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale kondoo waliotolewa jangwani walikuwa ni wana kondoo wa wanadamu, maana kila mmoja alileta kondoo kulingana na Walawi 5:5, akamtoa kafara. Lakini sasa hapa kuna kafara anayetolewa Yesu kama mwana kondoo wa Mungu. Mungu mwenyewe katoa kafara hiyo. Kwa hivyo inawezekana kwa imani ya Biblia na manabii wa Biblia, inawezekana. Huyu anaitwa Bonga TV anasema una mzigo mzito mzito sana. Kwa nini wewe kutenda wema ni kwa ajili ya nani? Kama pombe Mungu ameukataza kunywa. Kutenda mema ni vizuri, lakini mema inatendwa ndani ya haki, haki ambayo Mungu ameifunua mwenyewe. Sijui kama ulielewa somo. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutenda mema kivyake. Kwa mujibu wa Biblia, Ayubu amesema sura ya 14 mstari wake na 15. Jeremiah vile vile amesema 13:23, mtu wa kawaida aweze kutenda mema. Kama atatenda mema, hiyo ni yake, Mungu hatambui. Na huo ndio dini ya Kiislamu inafanya. Franci anaendelea kusema hivi huyu Muislamu, sasa wewe na Waislamu nani anaye njia ya haki? Na hiyo ndiyo mada ya sasa. Isipokuwa ni Muislamu, Mtume Muhammad amesha kuwa mtume. Hata ulalamike vipi huwezi geuza mpango ya Mungu. Mimi sijakataa ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume, lakini kitu ambacho hatuwezi kubaliana na wewe ni ya kwamba katumwa na Mungu.
Ushahidi uko wapi? Ushahidi Qur'ani sura ya pili aya yake ni ya 97. Ukuje uvunje hoja hii. 2:97 Suratul Bakara inasema hivi: hatujakataa ni mtume, mitume ni wengi, lakini hakutumwa na Mungu. Kwa taarifa zako, 2:97 ndani ya Qur'ani inasema kul man kana aduwa lil Jibril fa innahu nanzalahu, inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako. Hiyo ni hoja ya kwanza inayoonyesha kwamba Qur'ani kateremshwa na adui wa nani? Wa Jibril. Adui wa Jibril. Qur'ani sura ya pili aya 36 inasema lakini huyo shetani adui yao. Kwanza Qur'ani kitabu cha shetani. Hiyo ni ya kwanza unafaa kuelewa. Kisha Muhammad hakutumwa na Mungu. Hakutumwa na Mungu. Ushahidi uko wapi? 479 Suratul Nisa. 479 Suratul Nisa. Hatujakataa, lakini hakutumwa na Mungu. Inasema hivi kwenye point 79. Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufikia hayo. Sikiliza point. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Wanaomtuma Muhammad wanaitwa okina nasi. Nasi wakati unampeleka Muhammad kuwa mtume, Mwenyezi Mungu ni shahidi, vile ambavyo wakati mwizi anakwenda kuiba, Mwenyezi Mungu huwa ni shahidi. Si kwamba Mungu ndiyo kamtuma mwizi. Hilo unafaa kutia akilini ya kwamba hatujakataa ni mtume, sawa, lakini aliyemtuma si Mungu. Labda ulete andiko katumwa na Mungu, lakini mpaka sasa kamtuma Muhammad wanaitwa okina nasi, na hakuna andiko ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kajitambua kama nasi. Nasi ndio kina nani? 72:1 Qur'ani Suratul Jin inasema hivi, 72:1 inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Inaendelea kusema, nasi tuligusa mbingu tukakwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu majini. Maana wanasema mstari wa pili, inayoongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini. Mstari wa 12, nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. 13, nasi tuliposikia uongofu tuliuamini. 14, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu. Kwa hivyo nasi ni majini. Muhammad hakutumwa na Mungu. Hilo liingie kwenye akili. Tunaendelea. Nimeona swali hili limeendelea kusema mnasahau kama Paulo Biblia yenyewe ukitoa Agano Jipya yamaanisha yote ni Uislamu mtupu. Ati Biblia ni Uislamu mtupu. Anajaribu kusema hivyo. Hata Biblia inasema kweli, bali ninyi hamtafuti, mnatafuta Paulo, mafundisho ya wanadamu. Yesu kawadhibitishia injili sahihi, yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Mumfuati Yesu, mnamfuata Paulo. Kuwa Yesu mumewekewa kibao ili mudanganywe. Anasema kwani nyinyi ndio mnamfuata Yesu? Biblia inasema Yesu kabatizwa, mbona hambatizwi? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Yesu kasema, maana unadai unafuata Yesu. Yesu kasema katika Yohana 10, unafaa ufikirie sana unapozungumza watu waliosoma Biblia. Sikazungumza kama mtu asiye na elimu, na ninaomba sana Mungu akusaidie. Wewe unasema unaamini Yesu na hauamini yale Yesu alisema. Mfano Yohana 10 mstari wake ni 36. Nasema hivi, 10:36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa kuwa au kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa ukiwa unasema unaamini Yesu, wewe unaamini maneno ya Yesu, alisema yeye ni mwana wa Mungu. Si unaona unajigonga mwenyewe? Sasa hapo sioni hoja.
Hoja nyingine tu hapa, nimemsikia akisema oh, Paulo mjumbe wa shetani. Kuna jamaa amejaribu kusema sema mambo hayo. Pengine nisikwenda huko kwa sasa. Usije ukasema Paulo ni mjumbe wa shetani. Anasoma Wakorinto wa kwanza 12:7. Paulo aliwekewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili aweze kumpiga. Si kwamba Paulo alikuwa mjumbe wa shetani. Ende usome andiko vizuri. Usome Biblia kimsikiti msikiti. Na Paulo alikuwa na tatizo la macho. Hiyo ni Wagalatia 3:14. Akamuomba Mungu sana aweze kumpatia uponyaji. Nilikuwa ni tatizo la macho. Si kwamba Paulo alikuwa mjumbe wa shetani. Ukitaka kujua mjumbe wa shetani, mimi nitakusomea ndani ya Qur'an. Ninasoma Suratul Isra, sura ya 17, ndani ya Qur'ani hii ya tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 702. Inasema Mtume Muhammad, mtume apasuliwa na kutolewa shetani. Sikiliza. Katika vitabu vya hadithi na vya siraa vya Kisuni wametaja kuwa Mtume SAW alipasuliwa akatolewa shetani mara nne. Mara ya kwanza mtume akiwa katika umri wa miaka 3, mara ya pili akiwa katika umri wa miaka 10, na mara ya tatu akiwa katika umri wa miaka 40. Unaona, anatolewa anarudi, anatolewa anarudi. Alipoangalia huyu jamaa anamshinda, Muhammad akasema hapana, wacha vile ambavyo nitafanya sasa, wacha nimusilimishe. Unataka kuniambia mjumbe wa shetani ni nani? Hebu angalia kitabu kinaitwa Asili ya Majini. Tumekinunua kwenye duka za walimu wa Kiislamu, ukurasa wa 20 inasema hivi, katika ukurasa wa 20, na unisikilize kwa makini, inasema hivi. Sikiliza. Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Sasa wewe unaposema Paulo mjumbe wa shetani na wewe hujaangalia Muhammad kamsilimisha shetani, hizo ni hoja ambazo haziingii kwenye akili. Mada ya leo wapendwa, nataka tena niweze kuangalia kwa nini Mtume Muhammad ametofautiana na manabii wote waliotangulia, na ametofautiana na wao kwa hoja ambazo amezizungumzia. Kabla sijaingia kwenye hoja hii, hebu niweze kuomba. Baba yetu Mfalme, ninakushukuru kwa nafasi uliyotujalia ili kwamba tuweze kufundisha neno lako. Hebu ukatusaidie na uweza wa Roho wako Mtakatifu. Wanaofuatilia Bwana waweze kubarikiwa. Ututumie watumishi wako kulingana na mapenzi yako kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Muhammad ni nabii aliyetofautiana na manabii wote waliotangulia. Na kuonyesha jambo hili, tumekuwa tukisoma ndani ya Qur'ani sura yake ni ya 61 aya yake ni ya 9, kujenga mada. Muhammad alipoingia akawa ametoa madai 61:9 ndani ya Qur'an inasema hivi, inasema ndani ya Qur'an inasema huwa alladhi arsala rasulullahu bilhuda wa dinul haq liyurzihalu Allahu dini kullihi wallahu karihal mushrikun. Wacha niweze kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Nasema yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kufanya ishinde dini zote. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, dini ya Kiislamu haikuja kuwasaidia wanadamu kuona uzima wa milele, ni kushinda dini zote. Ndiyo sababu ndani ya hadithi hizi ambazo tumezikusanya, moja inaitwa Mkweli Mwaminifu wa Swadikul Amin. Nataka niweze kujenga hoja. Muhammad alipokuja na dini hii akawa amebuni njia za kuwafanya watu kuweza kuamini. Njia ya kwanza, maana Qur'ani inasema kaja kushinda dini zote. Njia ya kwanza aliyokuja nayo kusoma ndani ya hadithi hii katika Mkweli Mwaminifu inasema ukurasa wa 128, Aswadikul Amin, ukurasa wa 128 Hadithi nambari 276, 276. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo yanatofautiana na manabii waliotangulia katika imani. Anasema ukurasa wa 128, hadithi nambari 276 inasema, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka washuhudie kuwa hapana Mungu aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wasimamishe sala na watoe zaka, wakifanya hayo basi wamesalamika kwa Mungu, damu yao ni mali yao ila kwa haki. Muhammad amesema nimeamrishwa nipigane na watu. Sasa nani kamwamrisha? Nataka kuangalia manabii waliotangulia. Je, na nyinyi mliamrishwa Mungu mnapiga watu waamini Mungu? Maana hii ndiyo imani ya Qur'an. Ndiyo imani ya Qur'ani. Bado unasikia mtu anasema ndiyo dini ya haki. Namuuliza wapi? Mwingine ameniuliza pale kwenye somo. Qur'ani inasema imani ya Kiislamu ndiyo dini ya haki. Anakwenda kusoma Qur'ani sura ya 3. Hatujakataa. Unajua mdomo hailipiwi kodi, tunaweza kuandika chochote, lakini tunapima dini ya haki na maandiko. Qur'ani sura ya 3 aya 19. 3:19 inasema hivi: inna dina inda lallahi lislam, ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Unajua Waswahili walisema chema cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Kwa hivyo kama ni ya haki, wacha ijitetee, wacha ionekane uzuri wake. Ndio tunajaribu kuangalia sasa kama ni ya haki. Nataka kuangalia. Muhammad anasema ametumwa ili aweze kupigana na watu waweze kuamini Mwenyezi Mungu. Je, manabii waliotangulia waliweza kushauriwa hivyo na Mwenyezi Mungu, pigeni watu waniamini? Wacha nianze na kitabu cha Hosea sura yake ni ya 11. Tunaangalia manabii waliotangulia. Wacha nisome Hosea 11 aya yake ni ya 4. Hosea 11 mstari wa 4 inasema, naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo. Nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Hosea anasema nalikuwa kama mtu ambaye naliwavuta kwa kongwa la pendo. Ni pendo, upendo. Kwa hivyo Mungu hajawahi kutumia vita ili kulazimisha wanadamu waweze kumwamini, vile ambavyo Mtume Muhammad anavyosema katika vitabu, jinsi ambavyo tunasoma. Manabii waliotangulia wanasema Mungu aliwaita ama aliwavuta watu kwa upendo. Huo ni ushahidi wa kwanza. Kwa maana Mungu tabia yake ni kuvuta watu kwa upendo wake. Wacha nimuulize Jeremiah, wewe unasemaje? 31 mstari wake ni wa 3, Yeremia. Yeremia 31 aya yake ni ya 3. Wewe nabii Yeremia ulionyeshwa kitu gani? Maana Muhammad amekuja kufundisha mambo tofauti. 31 mstari wake ni wa 3, Yeremia inasema hivi. Biblia, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hivyo ndani ya manabii waliotangulia, wanasema Mungu huwa anavuta watu kwa upendo ili wamuamini. Hakuna nabii aliyeandika ya kwamba Mungu aliwahi kuwakung'uta watu ili waweze kuamini. Ndio unaona wakati Muhammad anakuja ili watu waweze kuamini dini hii, maana mafundisho yake yalikuwa siyo ya kweli. Akafanyeje? Angalia Suratul Tauba sura ya 9. Mfano, hebu sikiliza vile alivyowaambia Waislamu. 9 Suratul Tauba 9:111 inasema hivi: Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini, ili na yeye awape pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Hebu sikiliza, uniambie ni nabii yupi aliyewahi kufundisha mafundisho kama hayo? Akaambia watu waende kupiga wengine ili waweze kuamini. Hakuna bwana, wacheni mchezo. Hakuna mafundisho kama hayo ndani ya Biblia. Mstari wa 123 hapo hapo Suratul Tauba sura ya 9, sikiliza. Enyi mlioamini, Piganeni na wale makafiri walio karibu yenu kwanza, kwani ndiyo wenye madhara na ninyi zaidi. Na waukute ugumu kwenu, musilegee, mupigane nao barabara, hata wajue kuwa wamekutana na wanaume kweli kweli, waogope kukuoneni tena. Anawaambia Waislamu, piganeni na makafiri. Kwa hivyo Muhammad kaja na mafundisho tofauti ya kuambia watu kwendeni mkawapige watu hata waamini. Ndio sababu unaposoma ndani ya Qur'ani hadithi ambayo tumeisoma, hebu sikiliza, Aswadikul Amin inasema nimeamrishwa. Bila shaka si Mungu kaamrisha, takuja kuangalia ni nani. Hadithi inayofuata ya 277 inasema hivi, sikiliza vile Muhammad anavyosema: yeyote mtu atakayeisikia kuhusu mimi Muhammad katika umma huu, si Yahudi au Mkristo, kisha hakuamini kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote na kwa ujumbe niliyotumwa, basi anaingia motoni. Angalia vitisho. Anaambia watu wasipomwamini kama mtume. Hebu niambie kama Musa amewahi kusema hivyo. Uniambie kama Yesu amewahi kusema hivyo, ama Daudi, ama mitume waliotangulia na manabii. Hakuna bwana. Na anasema atakayeshuhudia kuwa hapana Mungu abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika mwenzake, na kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ataingia peponi. Muhammad anasema nendeni mkawapige watu mpaka wakubali ya kwamba hapana Mungu abudiwaye isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ya kwamba Muhammad ndiye mtume wake. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Unataka kuniambia Musa alitumia formula hiyo kuwapiga watu kwa kung'uta ili waamini Mungu? Na kwa sababu anasema watu wakung'utwe mpaka waamini, inamaanisha hawataamini kwa sababu kuna ukweli, wanaamini kwa sababu ya uoga, wamepigwa. Ndio naona nchi yetu ya Kenya Uislamu si mwingi. Wewe enda nchi kama Saudi Arabia, nchi ambazo Uislamu ndio mwingi, majority, uone vile watu wamegandamizwa. Hapa ni vile tumekaa ngumu. Wakati Waislamu wataanza kutawala wawe wengi, ndio mtaona mambo hamjawahi kusikiliza. Watu wataanza kugandamizwa. Angalia nchi hizo Islamic territories, uangalie vile watu wanafanyiwa mizaha. Mtu anaandikwa kazi, anafanya kazi kule sehemu za Dubai. Unaona mtu anafanya kazi kama mfanyakazi wa nyumba, analazimishwa kuwa Muislamu, kulazimisha kuwa Muislamu. Sasa hii si dini. Inafaa watu wavutwe kwa upendo na waweze kuona haki. Kama kuna kweli watu watafuata, kama kuna uongo watu watakataa nayo. Biblia ikasema katika Yohana wa kwanza 4:1, Yohana wa kwanza 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizi kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo haitupasi kuamini kwa haraka, lazima tuweze kujaribu roho hizi kwamba zimetokana na Mungu. Kumbuka Qur'ani inasema wanaamini maneno ya Isa, maneno ya Yesu. Hebu kwanza sikiliza mambo ya kushangaza. Nimekuwa nikisoma Suratul Bakara sura ya pili 136. Hebu niangalie pale. 2:136 inasema, semeni ninyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara. Kul, semeni, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na kwa Ismail na Ishak na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa, ati wanaamini waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine. Tumeona Hosea anasema Mungu vuta watu kwa upendo wake. Hebu tuulize Musa, wewe wakati watu wanaasi Mungu na Mungu anataka waweze kuamini, Mungu huwa anawakunguta, anawapiga mangumi ama anawatandika ndio waweze kuamini? Tunachukua mfano tu Musa kutoka 32. Wakati Israeli waliasi, Mungu hakusema wakungutwe ndio waamini tena. In fact Musa, mimi nashangaa sana. Biblia inamzungumzia Musa kama mtu aliyekuwa mnyenyekevu zaidi katika ulimwengu huu. Hiyo ni Hesabu sura ya 12 mstari wake ni wa 3. Ningeanzia pale. Hesabu sura ya 12, Numbers chapter 12.
Mstari wake ni wa 3. Wapendwa sikiliza. Mimi mtu akiniambia amesilimu, sawa, asilimu kwa sababu pengine anahitaji msaada wa kifedha, vitu kama hivyo. Lakini asiseme amesilimu kwa sababu huko kuna ukweli. Au hapo utakuwa umedanganya umma. Inasema mstari wa 3, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Unaona mpaka leo Waislamu wanasema nabii mfano wa Musa ni Muhammad. Unataka kuniambia Muhammad na Musa wanaweza kukaa meza moja? Musa alikuwa ni mtu mpole mnyenyekevu. Wakati Muhammad anasema wakunguteni mangumi ili waweze kuamini, hao watu wawili wanaweza kukaa meza moja wakiongea nini? Na hebu tuangalie tabia ya Musa katika Kutoka sura yake ni ya 32. Hebu angalieni Kutoka 32 mstari wake ni wa 31, wakati Israeli waliasi Mungu. Biblia inasema Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu wao wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhabihu dhahabu. Walakini sasa ikiwa hautawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Musa akaenda mbele za Mungu kusihi Mungu, wasamehe watu hawa, wavute kwa upendo wako, wasamehe. Musa hakusema enda uwakungute mangumi, waamini tena wapige. Sababu ya Muhammad anasema huu ni uongo, mafundisho ya uongo. Ndio unaona pale kwenye YouTube channel najaribu kufuatilia Waislamu hoja wanazozitoa hazina misingi kabisa, na huwa tunawaombea ili muweze kuamini Mungu kwa haraka. Mungu aweze kutusaidia tuweze kuamini ukweli. Tunauliza manabii waliotangulia. Nyakati wa Pili 36. Mungu huvuta watu kwa njia gani waweze kuamini ukweli? Nyakati wa Pili 36 mstari wake ni wa 15. Nyakati wa Pili 36 mstari wake ni wa 5. Inasema hivi, na ni kwa sababu mafundisho yake siyo ya kweli. Amini kwa lazima. Unaona wanasema mwenye kuasi dini na auawe, murtadi auawe. Wanasema hivi, kaa hapo amini, toka uawe. Sasa hiyo ni dini ya aina gani? Hata ukiangalia, kwani lazima uende shule ndio ujue hiyo ni ya uongo? Angalia hawa 36:15 Nyakati wa Pili inasema hivi, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake, lakini wali wadhihaki wajumbe wa Mungu. Mungu alikuwa anawahurumia, anatuma wajumbe waweze kuitwa, waweze kuamini Mungu kwa njia ya upendo, sio kuwakunguta na kuwapiga mangumi. Hakuna. Hiyo si tabia ya Mungu. Na unaona Muhammad anaposema nimeamrishwa, aliyemwamrisha si Mungu. Qur'ani inasema wanaua na wanauawa katika njia ya Mola wao. Mungu hawezi kufanya kazi kama hizo. Ni shetani. Wacha tumuulize Yesu naye. Wewe Yesu, ukitaka watu waweze kuamini, mitume waende kukunguta watu ama inakuwa kwaje? Yohana 12:32. Sikiliza, na kusomea maandiko mawili ya Yesu. Hakuna Mungu amewahi kuwavuta watu wamwamini kwa sababu ya kuwatishia wala hata kuwapiga. Unaona watu wengi wamekwama katika Uislamu, wanaogopa kutoka. Akitoka atauawa, anaogopa. Anaogopa. Aliingia, kutoka ni balaa, maana akitoka atauawa. Sasa atafanya nini? Aliambiwa ndio dini ya haki. Ngoja kwanza tuendelee. Yohana 12. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya neno lake. Yesu anasema hivi, mstari wa 32, Mungu Yohana 12:32. Sikiliza. Inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kuwavuta, mpango wa Mungu ni kuwavuta. Na Yesu anatumia andiko hili kusema atavuta. Na ukirudi nyuma katika Yohana 6:44 vile vile anasema hivyo. 44 inasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Kuvuta. Na Mungu anavuta kwa kamba za upendo. Tunamtumikia Mungu kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu ya kutishiwa. Sababu Muhammad anajaribu kuweka. Kwa hivyo si kweli. Na tunapoendelea na hoja hii, nitakutajia jambo ambalo Muhammad Analifanya lionekane kana kwamba hii ni dini ya Mungu. Mafundisho mengi tu, maana anaona watu waweze kuamini kwa haraka, wapigeni, watisheni mpaka waamini. Ezekieli 33:11. Ezekieli ilionyeshwa nini? Mungu anakung'uta watu ama anawasihi waamini? Ezekieli 33 aya yake ni ya 11. Sikiliza. Hawa ni manabii waliotangulia. Unataka kuniambia ukutana na Muhammad wataongea kitu gani? Watu watasema huyu ni mtume wa Mungu. Acheni mchezo bwana. 33:11 inasema waambie, Ezekieli anatumwa, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu muovu, bali agairi mtu muovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Kwa hivyo Mungu anawavuta watu kwa upendo, anawaambia tubuni, badilikeni, maana ukikosa kubadilika mwishowe utaangamia. Ezekieli hakutumwa aende kuwakunguta ati mkawapige waamini. Hayo ni mafundisho ya kishetani shetani ambayo hayako kwenye Biblia na manabii waliotangulia. Na anaposema Ibrahimu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa pia mtu ambaye alikuwa na mafundisho ambayo yalikuwa ni ya kweli. Na sababu moja inayofanya Muhammad anasema watu wapigwe, na hii ni dini ya kimwili. Ishmaeli alizaliwa mtu wa kimwili, Isaka alizaliwa mtu wa imani. Na ukisoma katika Wagalatia, ndio nikuje niseme vile nataka kusema. Wagalatia sura yake ni ya 4. Kati ya Hajiri aliyemzaa Ishmaeli na Sarai aliyezaa Isaka, dini moja ni ya kimwili, mambo ni ya kimwili na moja ni ya imani. Hebu angalia Wagalatia 4:21. Sikiliza. Niambieni ninyi mtakao kuwa chini ya sheria. Je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi, yani Ishmaeli, na mmoja kwa muungwana, yule ni Isaka. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, hiyo ni dini ya kimwili. Yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo hayo husema kwa mifano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai, lizaalo kwa utumwa, lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Kwa hivyo amezaa Ishmaeli. Dini hii ya Kiislamu ni dini ya utumwa, maana ni ya kimwili. Mlima Sinai ulioko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa unatumikia pamoja na watoto wake wako katika vifungo vya kutumika. Alafu inasema mstari wa 28, basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi wa Kristo. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili Ishmaeli alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho. Oh, amezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Wapigeni waamini. Ndio naona leo Mkristo yeyote akiamua kusilimu, hakuna Mkristo atamfuata ati kwa nini umesilimu, kuja hapa tukupige. Oh, umewahi kuona wapi? Hawa ni watu waliozaliwa kiroho. Wewe utakutana na Mungu. Leo Muislamu aamini leo Yesu, akubali kuwa Yesu ni Bwana na Mkombozi, utaona vile atafuatwa hapa, kutafutwa au wawe kupigwa. Imani ya kimwili. Hizi ndizo hoja tunataka mvunje, sio kupiga mdomo kwenye mitandao. Mkristo leo akisilimu, hakuna Mkristo atamfuata. Wewe silimu, maana hiyo ni mambo na Mungu. Hakuna Mkristo atainua vijikaratasi placard akisema haki yetu, mumrudishe, tutamupiga, tutamutafuta murtadi. Hakuna. Yeye anaenda tu, maana Wakristo wanyenyekevu wanaongozwa na Roho kama manabii. Na ndio naona Muislamu leo akisilimu anatafutwa murtadi aweze kuuawa. Kwa nini? Hiyo ni imani ya kimwili, sio imani inayoongozwa na Roho. Na hiyo ndiyo sababu Muhammad alijua akasema wapigeni, maana katika Uislamu hakuna mambo. Hebu angalieni, Musa aliongozwa na Roho Mtakatifu. Ushahidi Hesabu 27 mstari wake ni wa 18. Unataka kuniambia Musa na Muhammad wataongea kitu gani wakikutana? Hesabu 27 mstari wake ni wa 18. 27:18 Hesabu inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mutwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamweke mkono wako. Kwa hivyo Yoshua alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, na hiyo Roho Mtakatifu ambaye Mungu alimpatia Yoshua Mungu alimpa. Na vile vile Musa kajazwa Roho Mtakatifu na Mungu. Wapi? Hesabu 11. Tunarudi nyuma tu. 11:25. Sikiliza andiko hili. 11:25. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu. Bwana akafanyeje? Akanena naye Musa. Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Roho wa Mungu aliposhuka ndani ya wazee, maana Mungu kagawa, katoa ndani ya Musa Roho Mtakatifu, kawapa nani? Wazee wale wa Israeli. Ndio naona Musa alikuwa mtu mnyenyekevu sana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtulivu, the meekest man. Muhammad, kwa sababu Uislamu wote umejengwa katika misingi ya kutokubaliana na Roho Mtakatifu, na wanasema Roho Mtakatifu ni malaika Jibril. Angalia, angalieni wapendwa, ndio naona katika Suratul Bani Israil sura ya 17 aya yake ni ya 85, Muhammad anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema kul, sema, wakati wanakuuliza habari za roho. Kul, sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wenu Mwenyezi Mungu. Nanyi Waislamu hamkupewa elimu ila kidogo kabisa, ila kalilan, ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mteja. Ndio naona sasa anasema wakung'uteni waamini. Mungu anasema wavuteni kwa upendo. Ninawavuta kwa upendo, nitawapa Roho Mtakatifu. Atawavuta. Kazi ya kuwafanya watu kuamini siyo kazi ya mwanadamu kukung'uta mwenzake, ni kazi ya Mungu kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Ezekieli 36:26. Alafu niweze kutaja jambo moja nikimalizia. Ezekieli 36:26. Ulionyeshwa nini Ezekieli? 36:26, Ezekieli anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hivyo roho wa Mungu, manabii wote waliamini, lakini Muhammad akasema hapana, na mafundisho yake ni ajabu ajabu. Hebu sikilizeni. Ndio nasema watu wakung'utu waweze kuamini mafundisho ya ajabu. Hebu sikiliza hii uniambie ni nabii gani aliamini hii. Hii nataka nikusomee saa hii. Nataka nikusomee uniambie. Ukurasa wa 206. Ngoja usikilize mambo ya ajabu. Wapigeni waamini maana siyo ya ukweli. Ukurasa wa 206. Alulu Marjan ya Aswadikul Amin. Sikiliza hadithi nambari 468. Uniambie nabii yupi kama angekuwa hai angefundisha. Hata sayansi yenyewe inakataa. Alafu wale wanapiga mdomo kwenye mtandao, kuja mvunje hoja kama hizi, utuambie. Sikiliza hadithi nambari 468. Muhammad anasema hivi, anapoingilia mmoja wenu mkewe, basi asitazame kwenye tupu, kwani inaridhisha, yani inasababisha mtoto kuwa upofu. Hebu angalia, na wala msizidishe maneno mengi wakati wa kuingiliana, kwani inaridhisha mtoto kuwa bubu. Hebu niambie, anasema hivi, hiyo kitu inaingia kwenye akili hata wewe ukiangalia. Ni nani anaweza kuamini hii kama sio yule wa kukungutu wa mangumi waamini uongo? Muhammad anasema mnapoingiliana mke wako msizungumze, maana mkizungumza tu pap, mtoto atazaliwa akiwa bubu. Anasema usitazame kwenye tupu ya, maana atazaliwa akiwa kipofu. Unataka kuniambia hii ndiyo dini ya haki? Ndio unataka kuniambia? Nabii gani alifundisha vitu kama hivi vituko? Qur'ani Suratul Arafu sura ya 7 158 inasema Mtume Muhammad katumwa na mafundisho ya ajabu ajabu. Na ndio naona sababu ni ya ajabu ajabu, naona watu anasema wapigeni waamini. Ala. Tuwezi kuamini Bwana. Akasema Ibrahimu alikuwa Muislamu. Tena ndani ya Qur'ani nilikufundisha kwamba Ibrahimu kasimamisha Alikuwa anafanya ibada Maka, mahali ambapo kulikuwa na kitu kinaitwa Hajar al-Aswad, jiwe jeusi ambalo lilikuwa ndani ya Maka. Pale ndio alifanya ibada. Na kwa sababu Muhammad anajua hakuna Ibrahimu aliwahi kujenga kitu kama hicho. Anajua, si kwamba hajui. Jiwe ambalo linabusiwa pale pale Maka. Unataka kuniambia ala, pengine watu ambao hawasomi, lakini kama wewe ni msomi mwenye anaamini Biblia na vitabu, hawezi kukubaliana na mafundisho hata moja ya Mtume Muhammad. Hawezi kukubaliana nayo, maana atajua siyo ya kweli. Wakati mmoja Mtume Muhammad alikuwa anatembea na sahaba wake mmoja kule kwenye kufanya hija. Jamaa alipofikia lile jiwe kulibusu, sikia vile alivyosema. Hebu sikiliza, jiwe. Na anajua sio mafundisho ya kweli, ndio naona anasema wakunguteni watu mangumi. Nashukuru Mungu sana, na hoja hii itakuja kufundishwa vizuri kuhusiana na ibada iliyoko kule Makka. Wacha nisome tu kipengele kimoja hapa, maana huwa kinanifurahisha sana. Al-Lulu al-Marjani ukurasa wa 428 hadithi nambari 799. Al-Lulu al-Marjani ukurasa wa 428. Sikiliza hadithi ya Umar radhiallahu anhu. Yeye alifika kwenye jiwe jeusi, Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, akalibusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema baadaye, hadithi ya Umar, Umar alipofika pale akasema, mimi najua kuwa wewe ni jiwe tu, hauleti madhara wala haunufaishi. Kama si kuwa nimemuona Mtume SAW akikubusu, nami nisingelikubusu. Anasema ni vile ninamheshimu Mtume Muhammad, naona nakubusu, lakini wewe ni jiwe tu, wacha nibusu kwa sababu amebusu. Unajua, tukichukua kondoo 100 hapa, alafu tufunge kamba hapa, mwingine ashikilie kamba pale na mimi nishikilie upande huu. Kondoo wa kwanza aanze kuruka kamba, aruke. Kondoo wa pili anaruka kamba, wa tatu, wa nne, wa tano, alafu tuachilie kamba tuende kukaa mahali kando. Utaona kondoo wa sita, wa saba, wa nne mpaka kondoo wa mwisho wa 50. Kila kondoo atakuja akiruka, atakuja akiruka. Sasa swali, ukija umchukue yule kondoo wa 50 ama wa 40, umuulize, wewe bwana, wewe mbona uliruka pale? Utasema, oh, unajua niliona kondoo wa kwanza akiruka, kwa hivyo na mimi nilikuja na nikaruka. Umar anasema kama sio Muhammadi mimi singelibusu jiwe, maana we ni jiwe tu, hauna manufaa kwa wanadamu. Kwa hivyo anajua, lakini anafuata. Ndio naona Biblia inasema waacheni, katika Mathayo sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 13. Hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kiongozi kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni. Kwa hivyo hayo madai yanayosomwa ndani ya Qur'ani ya kwamba Mtume Muhammad ndiye nabii wa kweli ni maandiko tu, lakini lazima tupime na maandiko Biblia, tupime na ushahidi, tuweze kuweka ushahidi mwafaka, tusije tukaamini vitu tu kwa sababu watu wameamini. Kwa hivyo wapendwa, Bwana aweze kuwabariki sana. Yesu pamoja na manabii waliotangulia hawakuwa na imani hii ambayo Mtume Muhammad anayo kwa sasa. Nisome kitabu cha Marko sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 11. Marko 6:11 inasema hivi: hata wakati Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri, hakuna mahali aliwaambia mtu akikataa wakung'uteni mangumi. Marko 6:11. Na mnadai kumwamini Isa. Sikiliza Marko 6:11 inasema hivi: na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, wakung'uteni mangumi muwapige. Hapana, haikusema hivyo.
Mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Nendeni mkawazungumzie, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia, waamini kwa upendo. Wakikataa, msianze kuwakung'uta mangumi hapo, waamini kwa lazima. Tokeni, kung'uteni mavumbi yaliyo katika miguu yenu, muondoke, muende katika mji mwingine. Hayo ndiyo mafundisho ya Biblia na manabii waliotangulia. Ni kinyume cha mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa maana hakutumwa na Mungu, na kwa sababu wanajua hakutumwa na Mungu, ameleta mambo ya lazima, watu wakung'utwe, wapigwe, waamini mpaka wakiri la ilaha illallah Muhammadi Rasulullah. Bwana wabariki sana, na Mungu azidi kuwabariki wale ambao wanazidi kutazama. Mungu awajalie neema. Kwa kawaida nitatangaza nambari ya simu ikiwa una swali, ukiwa una jambo ungependa kupiga simu, wewe ni ndugu au dada wa Kiislamu, ungependa kuwasiliana nasi katika njia ya simu, Mungu atakusaidia. Tunaweza kusaidiana kwa njia ya maombi, kwa njia ya mawazo mengi, ili Mungu aweze kukujalia, maana tumefanya hivyo na marafiki wengi wa Kiislamu ambao wamemwamini Yesu lakini hawajajitokeza. Pengine unaogopa hata kuuawa na ungependa tukupatie mawaidha jinsi ambavyo unaweza kumwamini Yesu. Unaweza kutumia nambari hizi za simu. Hata kama wewe ni ndugu wa Kikristo, Muislamu, ama wewe ni dada wa Kikristo, ungependa mawaidha zaidi, ungependa maombi, unaweza kutumia nambari hizi za simu. Nambari yangu mtumishi Frank Onyango ni 0727 741 602. Nitarudia nambari ya kwangu 0727 741 602. Nambari nyingine utaweza kuipiga ni nambari ya Ustadhi Kasina, Steven Kasina, vile vile mtumishi mwenza katika Present Truth LoudCry Ministry ambaye anaendelea kufundisha mada au hoja mbalimbali. Nambari yake ni 0722 935 429. Nitarudia 0722 935 429. Mungu aweze kuwabariki sana na Mungu aweze kuwajalia neema. Hebu tuweze kuomba. Baba Mfalme uishie patakatifu, ninakushukuru tena, jina lako litukuzwe. Kwa yeyote atakayesikiliza ujumbe huu, Bwana ukambariki, asiweze kuwa jinsi ambavyo amekuwa hapo mwanzo. Bariki kila mmoja, na zaidi Mfalme, tunaombea marafiki zetu wa Kiislamu waweze kubadilika, waweze kumkubali Yesu kama Bwana na Mkombozi. Jalia kila mmoja neema Bwana, tuandae kwa ajili ya somo lingine, mapenzi yako yakitendeka sasa na hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina. Bwana awabariki sana.